Kubwa kuliko yote ni chama ambacho kimenipotezea haki yangu kama mwanachama ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukisoma sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 inasema kwamba mlengo mkuu wa chama cha siasa lazima kiwe na muono wa kutaka kushika nini? Kushika dola. Na kushika dola kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi kwamba huwezi kushika dola bila kushiriki uchaguzi. So baada ya kuona chama kinapoteza haki za wanachama, nimeamua kutafuta haki kwenye chama kingine. Kwa hiyo nikafanya research, utafiti vizuri, nimeona chama ambacho chenye mauzui mazuri na mie, chenye falsafa ambazo mimi naamini ni chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo nimeingia CUF na nimetangaza hapa kwamba mwaka huu nitagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF hapa Tanzania.
Na mpango ni
Kijenga chama na pia nitamuunga mkono atakayekuwa amechaguliwa na chama. Tutazunguka nchi nzima na tutashinda na tutatangaza. Na sheria zile za kitume ambazo zinatoa mwongozo sifa za mtu mgombea wa urais anatakiwa aweje. So kwa miaka iliyopita nilikuwa sina sifa, lakini kwa sasa sifa ninazo. Moja ya sifa ni umri, kwamba ili uweze kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima uwe na miaka isiyopungua 40. Sasa miaka iliyopita nilikuwa na miaka 30 na kitu. Kwa hiyo nilikuwa sina sifa, ingawa kielimu naweza nikawa na sifa, uraia nina sifa, lakini kwenye kipengele cha umri nilikuwa sina sifa. Kwa hiyo kwa sasa nina furu, nina sifa zote furu. Nimesema nimefanya research nikaamua kuja CUF. Chama cha wananchi CUF mwaka 2015 kilishinda majimbo yasiyopungua 23. Mengine akaporwa na CCM, kukawa na wabunge wasiopungua 10 na kitu. Sasa 2020 chama cha wananchi CUF kiliongoza majimbo mengi sana Tanzania, takwimu inatuonyesha hivyo. Lakini kutokana na ufedhuli wa CCM wakaporwa majimbo yote. Sasa mtu akisema chama cha wananchi CUF kimezoofika, tutamuuliza hiyo takwimu kaitoa wapi? Na sisi wanasiasa huwa tunafanya vitu kwa tathmini. Nimetathmini, na anayesema chama cha wananchi CUF kimepoteza mvuto sio kweli, na niwahakikishie na niwatangazie tu Watanzania kwa ujumla, sasa chama cha wananchi CUF ndio kitakuja kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania, au kikachukua dola kabisa kikawa chama tawala Tanzania. Jua uhalali na ushupavu unatokana na mwongozo wa chama kwa maana ya katiba. Katiba ya chama cha wananchi CUF na sera zake wanapambanua miaka yote kwamba ni chama chenye mlengo wa kuhakikisha kinapeleka haki sawa kwa wananchi wote Tanzania, ambacho kama nilivyozungumza hapa hakuna chama chochote, hata Chama cha Mapinduzi hawana sera hiyo na hawana katiba hiyo. Sawa sawa. So hiyo ni moja ya sababu ambazo yamenifanya niweze kuamini hivi. Kili mnafahamu nyewe wanahabari na Watanzania wote kwamba mwaka huu miezi miwili iliyopita niligombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, kile chama ni cha pili Tanzania. Niliweza kuzunguka nchi nzima. Niliweza kuzunguka nchi nzima. Nimeanza mwaka jana mwezi wa 7. Nimezunguka nchi nzima zaidi ya mara 7 natafuta kura. Sasa kama niliweza kipindi kile kuzunguka nchi nzima, mbona watu hawakujiuliza kipindi kile nguvu nilitoa wapi? Naona? Sasa kama kujiuliza, watu wangejiuliza kipindi kile kwamba kwa sababu ninapogombea urais na nilivyogombea wenyekiti nguvu ni ile ile, kwa sababu issue inatakiwa uwafikiwe Tanzania nchi nzima. Na nilifanya zoezi hilo mwaka jana tu na mpaka mwaka huu mwezi wa pili nimezunguka nchi nzima. Lakini sikuishia hapo. Nilivyojitoa na kumuunga mkono